Nianze na mtoni.
Tunaenda kupima. Sasa unajua sasa shamba ile tunaanza kupima. Tunaanza kupima kama ni nini boundary.
Unajua Isabel, Ayubu aliyapitia, si ndio? Nikikuja kwako kuna yale ambayo unayapitia yanafanana ya Ayubu. Sasa nikikuambia hivyo yanakutia moyo ama yanakujenga moyo ya kwamba kuna matumaini ya kesho.
Sasa
Sitakuwa hivyo. Si unaona? Lakini sasa kuna wale ambao unaambia usiniletee mambo na Ayubu.
Hii ilikuwa ya Ayubu.
Ndio hiyo sasa wanasema ilikuwa hiyo nguruwe.
Sasa Naona mvua vile imekuja.
Anaitwa
Jimmy.
Jimmy.
Imeenda sasa. Tulikuwa tunataka sijui kama unaweza tumia tu nini uone tunaweza, kama unaona hii inaweza kuwa less ama utamaliza huko ndio tuone kama tunaweza ongeza huko pia.
Kitu yenye ningefanya, wacha tupime hii tumalize tujue ni kiasi gani.
Eh, sawa.
Alafu tutuongeze. Teremka mpaka mwisho atakuonyesha.
Enda tu mpaka mwisho tu.
Sasa utakuwa unaniambia mahali naweka alama. Unaona niweke huko chini ama naweka hapa?
Salama.
Eh.
Mpaka kwa hii msiona. Umefika? Haya, vuruta. Hello mwalimu. Yes.
Naweka hapo.
Ni sawa. Okay, thank you.
Umefika kwa mtaro.
Unajua hivi ni mzuri uzitoe sababu maneno ya simu haijulikanani.
Hapo ndio mwisho. Umefika mwisho?
Bado
Bado?
amefika mwisho, amesimama.
Umefika mwisho?
Alafu sinaacha allowance ya mtoto. Mtoni. Ameacha allowance.
Umefika?
Allowance ya mtoto. Unajua wanaenda na
Umefika?
Ni hapa. Hii mtaro hapa.
Hii.
Hii.
Hii hapa.
Ni hii. Unaona hii msiola hii.
Haya. Ah, kaza kaza.
Hii msiola hii.
Wapimia kwa hii nje hii hapo.
Kaza.
Eh.
Haya hapo. Eh, sawa. Nilikuwa nimeshatoka, nilikuwa nimejua sasa, nilikuwa nimekaona.
Oh.
Eh, sasa una akanipeleka huko.
Niko nayo? Eh, fanya ile sanduku. Kwani wakati nilikuwa nimeolewa nilikuwa nafanya kazi gani? Mimi ndio kazi nilikuwa nafanya huko.
Haikuwa ya kupalilia maua.
Penye jasho iko.
Kupalilia mboga shamba boy. Alafu kwa nyumba pia hivyo.
Kwa nyumba ni sasa
Chunga ng'ombe nachunga shamba, kuko mahali nimekata nyasi huko napalilia.
na watu wa Mombasa waseme.
Alafu napalilia mashamba.
Hao wamezoea.
Miti unaweza ongeza ile portion.
Gani ya njia huko?
Kwa sababu sasa hiyo tukiongeza si itakuwa inamaanisha tunaingia kwa boma.
Sasa unajua tukiingia huko tunafaa kuenda 32 meter, 32 meter, 32 meter tukirudi chini. Ndio itaingia kwa gate. Lazima itaingia kwa boma. Oh, tunaacha boma. Sasa
Kuna vile inaweza ingia ama isiingie. Sasa wacha tuende huko ndio tutadecide.
32 pia ni mita mingi.
13.
Mm.
Kuna hii portion hapa tumeiacha hii ya miti.
Oh, tuchukue hii ya miti kwa hii gate hivi.
Kama tunaweza chukua hiyo hivyo tu, hii laini ikuje hivi, tuongeze hii, alafu tunaongeza hapo hivi. Because nilikuwa nafikiria kama hii shamba inaweza pita tu hivi
Mhm. Kweli.
straight tu hivi, kurudi huko itakuwa inaweza ingia tu hivi.
Mm, kweli. Mm. Sasa hakuna mwanaume
Sisi
Huyu ako kwa Eh.
Na mimi hapa siwezi. Mimi ni mjomba.
Mbili ni mbali.
Hapo.
Mhm.
Haya. Kaza.
Kwa mtaro. Kwa mtaro.
Unajua tunatafuta hiyo three quarter. Sasa nifike rudishe pale.
Sasa ulicheza nini hiyo? Oh, kuonyesha hapo.
Taweka hapo. Kuna sehemu nataka kuweka kwa samaki. Kajomba, bila sababu bandu bepangisa namna hii wana hapa na chini. Kidogo
Simama hapo.
Hapo sio?
Ah ah. Kwa hiyo umeingia ndani sana hapo.
Hapa, hapa.
Pima hapo mguu yake. Mguu ya kweyu.
Eh. Sasa nikienda ndani.
Haya, kuja tena juu.
Hapo hivyo sio?
Hiyo ng'oa tu.
Mama, tuko kazi.
Unakumbuka penye ulikuwa umesimama? Nenda usimame hapo. Waweke mark.
Pande. Hapo. Ehe. Hapo kwa pikipiki pia.
Yeye anafanya hivi, wajue pia yeye anafanyanga kazi.
Zunguke yote mpaka uhakikishe imedunga.
Sasa hapa inapitia hapa kama inateremka, si ndio? Naona nafanya nasema.
Oyo ni
Wakhamumanya nga leyamera. Ulamurekha ano khandi yinjira ata tsikhura chitano mbi indobo. Wakhabola niyelekha mbu atsitsanga nini omukunda kwokuno kulolesesa kuno kutsia. Ndakhola nembola ni mama bameta ano nikurula akwile.
Roho akhumanyie bulayi. Kukhuname.